Zahanati ya Usuka ilipokea fedha za tozo kiasi cha shilingi milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya Usuka kutoka serikali kuu. Fedha ziliingia kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza fedha ziliingia tarehe 16 mwezi wa 9 ambapo tulipokea shilingi milioni 250 na awamu ya pili tulipokea milioni 250 na kufanya jumla ya shilingi milioni 500. Mheshimiwa Mwenyekiti, ujenzi wa kituo cha afya Usuka ulianza rasmi mwezi Novemba 2021 na umetekelezwa kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza umehusisha majengo matatu, jengo la wagonjwa wa nje, jengo la maabara na kituo cha tatu, ambapo ujenzi wa majengo hayo umefikia asilimia 90, kazi zilizosalia ni uwekaji wa samani. Awamu ya pili inahusisha ujenzi wa jengo pacha la uzazi na upasuaji na jengo la kufulia. Ujenzi wa majengo hayo umefikia asilimia 88, kazi zilizosalia ni ufungaji wa milango ya ndani, yani flush door na samani. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu umetumia jumla ya shilingi milioni 500 fedha kutoka serikali kuu. Aidha, milioni 2,053 fedha za michango ya wananchi ambazo zilitumika kuchimba msingi, kumimina zege, kung'oa visiki, kuchimba mashimo ya choo na kuchimba mtaro wa maji na kusogeza maji safi. Pia halmashauri kupitia mapato ya ndani imechangia kiasi cha shilingi milioni 17,100,000 kwa ajili ya ukamilishaji wa milango ya ndani, yani flush door, katika jengo la ujenzi wa jengo pacha la uzazi na jengo la maabara. Hivyo kituo hiki kinatarajia kukamilika kwa gharama za shilingi milioni 519,153,000. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niongeze hapa, kuna fedha ambayo iliingizwa hapa, yani milioni 13,691,000 ambayo ililetwa hapa kwa ajili ya kusogeza huduma ya umeme na kuanza kukamilika mara baada ya kupata vifaa tiba.
Sasa kazi yetu kuja kuona, unajua fedha zinatoka zinakuja kutoka mfuko wa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kamati ya siasa tunafuatilia kuona, unajua zaidi ya milioni 500 zimekuja hapa, tuangalie, tupapase, tutomase kama Tomaso, fedha zimekuja hazijafika? Zimefika. Je, zimefanya kazi iliyokusudiwa? Tumeona majengo ya kiwango na utekelezaji wake umekamilika kwa muda uliokusudiwa. Kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi mkoa imeridhishwa na kufurahishwa na usimamizi mzuri wa fedha za miradi ambazo zimeletwa katika kata ya Usuka. Niwapongeze wasimamizi wote, mkuu wa wilaya, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, maana fedha hizi sio za mchezo mchezo, ukicheza nazo zinakuondoa na utaichukia Usuka, lakini wasimamizi wamesimamia vizuri. Hongereni sana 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 kwa kazi hii mlioifanya. Kazi inaonekana, majengo yanaonekana na thamani ya fedha inaonekana. CCM oye!
Kwa jina naitwa Samson Richard Simangwa, mkazi wa kata Usuka. Tunashukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea mradi wa kituo cha afya katika kata Usuka. Mara ya kwanza ilikuwa na kituo kidogo kilikuwa cha kanisa, lakini nashukuru kwa sasa serikali imeangalia jinsi tunavyotaabika si wananchi, ndio maana imeamua kutujengea kituo cha afya hiki cha kata Usuka. Mara ya kwanza tulikuwa hatupewi huduma ipasavyo, lakini kwa hivi sasa tunaona kituo kimejengwa vizuri na waganga. Mara ya kwanza tulikuwa na waganga mmoja, sasa tuna waganga watatu mpaka wanne, manesi wapo wengi. Sasa tunajua kabisa huduma ya katika zahanati hii itakuwa ni nzuri. Changamoto katika zahanati hii ni kubwa ni umeme. Kituo kimejengwa vizuri, lakini hakina umeme, sababu huduma nyingi za binadamu zinategemea umeme ukiwepo, ndio huduma nyingi za msingi zinatekelezeka. Sasa tulikuwa tunaombi.
Naitwa Theodora Kiariro, ni mganga mfawidhi wa kituo cha afya Usuka. Tulihamia kituo chetu mwezi wa 7 mwaka huu 2023 na mpaka sasa hivi tumehudumia wagonjwa 435 mpaka sasa, na wazazi waliojifungua ni 18. Kituo chetu kinatoa huduma ya wagonjwa wa nje kwa sasa pamoja na kujifungua, lakini kitakapokamilika kabisa kitakuwa kinatoa huduma pia ya upasuaji pamoja na maabara, ambapo nadhani kwa ndani ya muda mfupi hivi kitakuwa tayari, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia kituo hiki, kinatusaidia sana.
Fedha zote hizi tunazozungumza Zinatoka kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa CCM. Sasa dhamira yake kubwa ni kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata huduma inayokustahili. Ndio maana nahangaika usiku na mchana kuhakikisha kwamba miradi yote na fedha zote ambazo zinatengwa zinakuja. Lakini miradi hii Samia hata siku moja hajawahi kukanyaga Usuka, alishawahi kukanyaga? Lakini wako watu wanaokesha, wanapanga mipango, wanazungumza, kwa maana haya matokeo yanapatikana, na wanazungumza kwa lugha moja. Kwanza wenye wako wenye viti wa vijiji na serikali zao za vijiji wanapanga mipango kwenye vijiji vyao, wanaibua miradi. Wakishamaliza kuibua, wanapeleka kwa mwamba huyu diwani wetu. Yeye ni mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata. Kituo cha afya hiki ni cha kata na miradi mingine.